Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa wakati huu mwingine ambao ametupa. Tunashukuru vipindi ambavyo vimetangulia na bado kuna tumaini, bado kuna tumaini. Tunapokaribia mwisho wa vipindi vyetu katika majuma haya mawili ambayo tumekuwa katika vipindi hivi, katika mikutano hii katika uwanja huu wa Usambara, limekuwa ombi letu ya kwamba kila siku tunaposimama hapa, lengo letu tu ni moja, na lengo letu ni kuwaelekeza na kumwelekeza mtu yeyote yule ambaye yupo hapa katika mkutano huu au yeyote yule anasikiliza mahali popote alipo, kuwaelekeza kwa mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Lengo letu ni kukumbusha ya kwamba hata iweje bado kuna tumaini, na tumaini hili linapatikana katika Yesu Kristo. Na kwa hivyo jioni hii ya leo pia tutazidi kuendelea na mafundisho yetu tukitumaini ya kwamba wewe uliye hapa, wakati mikutano hii itakapoisha, hautatoka hapa bure, utatoka hapa na tumaini ya kwamba Yesu yupo na Yesu anakujali. Bwana asifiwe. Ningependa kwa sasa tugeuze mawazo yetu katika kitabu cha Ufunuo 3, Ufunuo wa Yohana 3, tutasoma kuanzia aya yake ya 7 hadi aya yake ya 13. Ufunuo 3 aya yake ya 7 hadi aya yake ya 13. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishie mbinguni, wakati umefika tusikie sauti yako. Watu wako hawakuja kusikia mwanadamu, lakini walikuja kusikia sauti yako, na kwa hivyo tunaomba uwepo wako uendelee kuwa nasi na ili tuweze kubarikiwa. Tumeomba katika Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Kabla msomaji hajatusomea jambo moja ambalo lililolitatiza sana miaka kadhaa baada ya kusafiri na kwenda mahali ambapo ninapoishi, nilikuwa na tatizo ya kwamba siku moja nikaamua ya kwamba nitatembea kwa miguu. Mimi pamoja na mke wangu tutembee kwa miguu kwa sababu kuna maduka ambayo yalikuwa karibu nasi. Na tukasema tutembee kwa miguu kwa sababu tulikuwa tunataka kunyosha misuli na pia kuna vitu viwili au vitatu ambavyo tulikuwa tunataka kuvinunua. Na kwa hiyo tukatembea. Ulikuwa ni wakati ambapo kulikuwa na baridi nyingi, baridi ilikuwa nyingi. Tukatembea. Tulipokaribia dukani, tukaangaliana mimi na mke wangu tukasema, inakaa kana kwamba tumesafiri kwa muda huu wote bure, kwa sababu inaonekana maduka ya huku bado hayajafunguliwa. Tukatazama kwa umbali, tukaona ya kwamba mlango bado umefungwa. Hatujamuona mtu yeyote amesimama nje ya maduka, kama jinsi ilivyo hapa Afrika ya kwamba ni vigumu sana kupata duka limefunguliwa na hakuna watu ambao wamesimama hapo nje. Kwa hivyo tukaangalia na mke wangu tukasema hakuna haja ya kuelekea dukani kwa sababu duka limefanya nini? Limefungwa. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, tulikuwa tunaishi na kaka yangu. Alipofika tukamweleza, hey, leo tumepata shida kidogo kwa sababu tulienda dukani lakini hatukufaidika kwa sababu tulipata duka limefungwa. Bwana asifiwe. Akatuuliza, mlienda kwa duka gani hilo? Tukamweleza duka tulilolienda. Mlienda wakati gani? Tukamweleza ilikuwa kitu kama saa 10 hivi za jioni na duka lilikuwa limefungwa. Nikamwambia ndio, duka lilikuwa limefungwa. Mlijuaje duka limefungwa? Tukamweleza tulitazama kwa umbali, na kwa sababu mlango wa duka ulikuwa umefungwa, basi tukagundua ya kwamba duka lilikuwa limefanya nini? Limefungwa. Tukamwambia, Allah, ni vizuri muelewe. Ni vizuri muelewe ya kwamba kuonekana ya kwamba mlango wa duka umefungwa sio kwamba duka limefanya nini? Limefungwa. Kwa nini? Kwa sababu hali tunapoishi, kwa sababu ya hali za hewa zilivyo, Mara nyingi ama kila wakati, hakuna siku utapata mlango wa duka umefunguliwa, kwa sababu kuna baridi wakati mwingine, na kwa sababu duka zote zina hiti tunaita nini ndani, zina joto ndani. Mlango unafungwa ili ya kwamba hiyo joto isitoweke iende nje. Wakati kuna joto jingi, kwa sababu ndani kuna AC, milango inafungwa ili ya kwamba upepo ama ubaridi ulio ndani ufanye nini? Usitoke nje. Na kwa hivyo aidha duka limefungwa ama halijafunguliwa, milango bado inakaa kana kwamba imefanya nini? Imefungwa. Na wakati mwingine unapofika kwa hilo duka, haistahili na haihitaji ya kwamba uguse mlango. Ni kama mlango unakunusa ukiwa mbali. Unapokaribia kwa mlango, milango inafunguka. Na kuna wengine wamestaajabishwa na hayo, anashindwa, je, kwani kuna mapepo huku ambao hatuwaoni? Mgeukie aliye karibu naye, mwambie mlango uwazi, mlango uwazi, mlango uwazi, mlango uwazi. Na kwa hivyo nikajua kuanzia hapo ya kwamba kwa mwonekano wa nje unaweza dhani ya kwamba hakuna biashara inayofanyika ndani, lakini bado mlango u wazi, hata kana kwamba hauoni, kana uko wazi. Na jioni hii ya leo niko hapa kukupatia matumaini. Wewe ambaye unayotazama kwa umbali, unatazama kwa umbali na unadhani ya kwamba kuna milango ambayo imefungika, ama pengine watu wamekuambia kuna milango ambayo imefungika. Na tunapomaliza somo la leo, ombi langu ni kuona Bwana akuzungumzie, akwambie mlango bado unini? Uwazi. Tunasoma kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia 17. Msomaji, tutasafiri polepole tunapoelekea chini. Tusomee.
Ufunuo sura ile ya 3 kuanzia aya ya 7.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Ndio. Andika. Ndio. Aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
yeye mwenye kufungua wala hapana afanyaye nini? Afungaye. Ehe.
naye afunga wala hapana afunguaye.
Naye afunga wala hapana afunguaye. Asante kwa sasa. Barua tunaandikiwa watu wa Mungu tulio katika kanisa la Philadelphia. Kanisa hili na katika mji huu wa Philadelphia, kando na miji mingine ambayo tumeyazungumzia, ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mdogo. Mji huu kadri ulivyokuwa mdogo, ulikuwa na matatizo na shida tofauti tofauti. Lakini mojawapo ya tatizo ambalo lilikuwa katika kanisa la Philadelphia ama katika mji wa Philadelphia ni kwamba kulikuwa na tatizo la matetemeko ya ardhi. Mahali ambapo mji huu ulikuwa, kulikuwa na shida ya kwamba kila wakati watu walikuwa wanaishi na hofu, kwa sababu wakati wowote ule kutakuwepo na tetemeko la ardhi. Na inasemekana ya kwamba katika mwaka wa 71 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, kukawa na tetemeko la ardhi ambalo lilikuwa karibu kuangamiza mji huu wa Philadelphia uishe, lakini bado mji huo haukuisha. Na pia katika mji huo wa Philadelphia kulikuwa na matatizo kwa watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu, kwa sababu kama jinsi ambavyo tumesoma barua hizi za Yesu, anapowaandikia anawaandikia wale watu ambao wamekubali kusikia sauti yake, watu ambao wamekubali kumfuata, wameacha njia zao mbaya, wameacha itikadi zao, wameacha mafundisho ya uongo ambayo walikuwa wanafuata hapo mbeleni, na wanapomfuata Yesu wakati mwingi walikuwa wanapata mateso. Na kwa hivyo katika kanisa hili la Philadelphia kukawa wao ambao walimpokea Yesu, na walipompokea Yesu, kadri walivyokuwa wachache, ikawa ya kwamba walikuwa wanajiona hafifu, walikuwa wanajiona kana kwamba wametengwa, walikuwa wanajiona kana kwamba wamefikia mwisho. Na ndio Yesu anawaandikia, na anapokuja kwao anawaambia ya kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu. Na kwa hivyo anawaambia, mnaishi wakati ambapo kuna uovu na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katikati mwenu. Lakini Mungu, ninapokuja kwenu, ninakuja kama Mungu ambaye ni mtakatifu. Ninakuja kwenu kwa sababu mimi ningependa nyinyi pia muishi maisha ya utakatifu. Na tena anaambia ya kwamba yeye ni Mungu aliye wa kweli.
Ya kwamba jana tukasoma Mungu sio kama mwanadamu aseme uongo. Chochote kile ambacho amekizungumzia, ahadi zote zile ambazo Yesu amezizungumzia lazima zitimike, kwa sababu yeye ni Mungu wa kweli. Kuna miungu mingi ambayo inaabudiwa katika ulimwengu huu, lakini Yesu Kristo ambaye tunamwabudu, Yesu Kristo ambaye alikuja katika mwili, Yesu Kristo ambaye alizaliwa, Yesu Kristo ambaye aliishi, Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka, yeye ni Mungu wa kweli. Na kwa hivyo anawaelekeza watu wa Philadelphia ya kwamba maneno haya ninayowaambia ni maneno ya kweli, na kwa hivyo yanastahili yasikizwe kama maneno ya kweli. Lakini anasema ya kwamba yeye pia ana ufunguo wa Daudi. Ana ufunguo wa nini? Wa Daudi. Je, huu ufunguo wa Daudi tunaupata wapi? Mwandishi, weka kidole katika kitabu cha Ufunuo, kisha twende katika kitabu cha Isaya 22:22. Isaya 22:22. Hapa tunapata Nabii Isaya anazungumzia jambo hilo la ufunguo wa Daudi. Anasema nini? 22:22.
Sura ile ya 22 aya yake naye ni ya 22. Neno la Mungu linasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi
Ndiyo. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
nitauweka begani mwake,
nitaweka begani mwake,
yeye atafunga wala hapana atakayefungua,
yeye atafunga wala hapana atakayefungua,
naye atafungua wala hapana atakayefunga.
naye atafungua na hapana atakayefungua. Alikuwa anazungumzia hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Eliakimu. Eliakimu huyu ndiye alikuwa anachunga mji wa Yerusalemu. Na ilivyo sasa, Yesu anasema ya kwamba ufalme wa Daudi ni ufalme ambao ulidumu milele. Ni ufalme ambao Yesu yeye mwenyewe alikuja ili aweze kuendeleza, na anasema ya kwamba ufunguo ule ambao ulipatiwa Eliakimu, ufalme, ufunguo huo sasa niko nao. Na niko nao kwa sababu kuna ufalme wa Mungu, ufalme utadumu, ufalme ambao ni wa milele. Na akasema yeyote yule ambaye anataka kuingia katika ufalme wa Mungu, yeyote yule ambaye anataka kuingia mahali ambapo nguvu na mamlaka ya Mungu yalipo, ufunguo wa kuingia hapo nani aliye nao? Yesu Kristo anao huo ufunguo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo anapokuja kwa kanisa la Philadelphia, anasema ya kwamba kunao wengine ambao wanaweza dhani wana funguo za kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuna hao wengine ambao wanakueleza ili ya kwamba uweze kufika katika ufalme wa Mungu kuna masharti ambayo lazima uyafuate, na wakati mwingine wanadamu wanatuwekea vikwazo, vikwazo baada ya vikwazo, ili ya kwamba tuweze kupita katika ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu na dada yangu, hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye ana ufunguo wa kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa Yesu peke yake. Hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye anaweza kukuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu sisi wote tunatafuta ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapokuja anasema ya kwamba yeye ndiye ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Fungu turudi sasa katika Ufunuo 3:8. Anasema nini? Nini anachokijua kuhusu kanisa hili la Philadelphia?
Ufunuo sura ile ya 3 aya ya 8 anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Aya yake 8. Nayajua matendo yako. Ndiyo. Ndiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anapokuja kwa kanisa hili, kanisa hili ambalo liliteswa, kanisa hili ambalo walipata shida hivi kwamba hata kiuchumi ikafika mahali milango ilifungwa, kwa sababu ikiwa hawangewaamini miungu ambao walistahili kuwaamini, basi kiuchumi milango yao ikafungwa. Katika mahusiano na yao na watu, urafiki wao ikafika mahali watu wakaacha kuwa marafiki nao. Lakini Yesu anapokuja kwao anawaambia, tazama, nayajua matendo yenu. Najua wakati mwingine mnajiona ya kwamba nyinyi hamna nguvu, mnaona ya kwamba mna nguvu kidogo, lakini anasema, ndugu zangu katika kanisa la Philadelphia, tazama, nimewapa mlango ambao umefanya nini? Umefunguliwa. Yesu hasemi ya kwamba mlango umefungwa na kwa hivyo unahitaji kufunguliwa. Yesu anasema anapokuja kwao, hawa watu wanaojiona hawana nguvu, watu hawa wanaojiona ni wanyonge, anakuja kwao tayari mlango umefanya nini?
Umefunguliwa. Bwana asifiwe. Napoangalia watu wa Mungu ambao tunaoishi katika karne hii, tunaishi kama nyakati ambazo zilikuwepo za kanisa la Philadelphia. Ya kwamba najua kuna wengi wetu ambao tumefika mahali tumejishawishi ya kwamba milango imefungwa. Tunajishawishi ya kwamba tumaini lilitoweka kidogo kitambo, kwa sababu tuna nguvu kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Si hata wewe unajua, wakati mwingine unajiangalia mahali ambapo umetoka, unaangalia familia yenu, pengine ulikuwa na mawazo na ulikuwa na njozi ya kusoma mpaka ufike mahali ambapo ombi ambalo liliombwa na mchungaji hapa, ufike PhD na chochote kile ambacho kinachofikwa. Lakini unapoangalia mahali ambapo umetoka, unaangalia unasema, nyanya yangu hakusoma, babu yangu hakusoma, kaka yangu aliacha akiwa kidato cha tatu, mama yangu na baba yangu, kwetu tuna nguvu kidogo. Na kwa hivyo wapendwa, inapofika milango ya elimu yote imefanya nini? Imefungwa. Hata wewe unajua wakati mwingine unajieleza hivyo. Mwingine wewe umetaabika nyumbani kwako, kwa sababu kuna wakati mmoja milango ilikuwa imefunguka. Ulikuwa umeona ya kwamba mti wako, kumbuka, mti wako utakuwa mkubwa. Divai yako ilikuwa tamu, kupendana, upendo, hata hamko mnaachana, mlikuwa mnapendana sana na hata mlikuwa mnalala kwa ukaribu sana. Lakini sasa mlango huo ni kama ulifungwa, na unajiambia ya kwamba mimi kwangu mlango huo umefungwa, na kwa sababu umefungwa, pengine lazima niende nitafute mlango mwingine. Si hata wewe unajua unapojiangalia, pengine ni afya yako ambao unasema ni mlango ambao unajifunga pole pole, kwa sababu unahesabu matatizo ambayo uko nayo, na umeenda kwa matabibu, madaktari wanakuja hapa kwa miaka 6, kila wakati wanakuja na kwambia iko hivi, iko hivi, umejaribu hii dawa haifanyi kazi, hii ingine haifanyi kazi, hii ingine haifanyi kazi. Imefika mahali hata umesema hata wacha ikae, kwa sababu inapofika ni milango ya afya, milango imefanya nini? Imefungwa. Kwa sababu unajihisi ya kwamba una nguvu kidogo. Si hata unajua kiuchumi jinsi ulivyo, unaelewa jinsi ya huo mlango unaoangalia, unaona kwamba hakuna tumaini. Lakini sikia Yesu anapokuja kwako na anapokuja kwangu, anasema ya kwamba tazama, nimekupa mlango uliofanya nini? Uliofunguliwa mbele yako. Kwa sababu inapofika ni kufunguliwa ama kufungwa kwa milango, sio mwanadamu ambaye ana ufunguo, sio serikali ya Tanzania ambayo ina ufunguo wa kiuchumi, sio madaktari na matabibu ambao wana funguo za afya yako, sio mke wako ama mume wako ambaye ana ufunguo wa ndoa yako. Yule ambaye ana ufunguo huo ni Yesu mwenyewe. Na anasema ikiwa unajihisi una nguvu kidogo, mlango umefanya nini? Umefunguliwa. Lakini sikia, anasema Yesu anazungumzia hili kanisa kwa sababu anasema jambo la kwanza, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, lakini haukufanya hizo nguvu zako kidogo zikufanya ukae chini uchukue mkono kama Elijah useme sasa imetosha, wacha nife. Watu wa Philadelphia, Biblia inasema hivi, hata kama walikuwa na nguvu kidogo, waliendelea kulitunza neno la Mungu, wala hawakulikana jina lake. Hata kama walikuwa na nguvu kidogo, watu wa Philadelphia waliendelea kumtumainia Mungu, waliendelea kumshikilia Mungu, wakijua shahiri ya kwamba Mungu anaweza kutumia nguvu zozote, ziwe ndogo ziwe kubwa, kutimiza matakwa yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, sijui ni mlango gani ambao unadhani umefungwa. Sijui ni mlango gani ambao unadhani huo ulifungwa kitambo, na kwa hivyo tusisumbuane sana, msishinde hapa mkinikumbusha ya kwamba milango imefunguliwa. Tayari ishafungwa. Nipo hapa kukukumbusha ya kwamba mpenzi wako, barua nayo kuandikia wewe ambao unaishi kipindi hiki, wewe unayenisikiliza, kuna mlango ambao umefunguliwa.
Na sasa tatizo ni kwamba, je, utaingia kupitia kwa huo mlango ama bado utabaki kusimama nje ukisema ninaona mlango ulifanya nini? Ulifungwa. Mgeukie mwenzako umwambie mlango huu wazi. Mlango huu wazi. Tutakaposoma aya yake ya 9, aliendelea kuwazungumzia watu wa sinagogi, watu wa Philadelphia. Anasema hivi, 9, msomaji tusomee.
Aya 9. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Bali wasema uongo. Tazama.
Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia. Tukasema ya kwamba kuna kanisa ambalo kulikuwa na sinagogi la Shetani, na mojawapo ya makanisa hayo ilikuwa ni Philadelphia. Na kwa hivyo wale ambao walikuwa wa sinagogi la Shetani, najua walikuwa wanawatania hao wengine, wanasema angalia ni jinsi mlivyo wajinga. Inawezekanaje watu walio katika akili zao timamu waamini Mungu ambaye alikufa na hatujui alienda wapi? Najua wakati huo masomo yalikuwa ya kwamba kama jinsi ambavyo mhadhiri alivyosema, pengine Yesu hakufa, na kama alikufa hakufufuka, waliiba mwili wa Yesu. Na kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanawatania hawa, wanawaangalia, wanaona wakiwa wajinga, watu ambao wanashikilia Yesu, watu ambao hata wakiwa na nguvu ndogo bado wanaenda kuomba, wanaendelea kushiriki ibada, wanawaangalia wanasema, je, kweli mko katika akili timamu? Na ndio anaambia ya kwamba hawa wanadhani ya kwamba ni Wayahudi, wanadhani ndio wameitwa na Mungu. Anasema hivi, tazama nitakupa wewe walio wa sinagogi la Shetani, na kwa sababu hiyo tazama nitawafanya waje kufanya nini? Kusujudu mbele ya miguu ya nani?
Miguu yako.
Miguu yako. Sijui ni wangapi ambao kama mtu angekuja akusujudu mbele ya miguu yako, sijui ni wangapi ambao watamwamsha kwa haraka haraka sana, wamwambie wacha, mimi sio Mungu, usinisujudu, mimi sio Mungu. Lakini sikia jinsi ambavyo Yesu anawaambia Philadelphia, mimi Mungu, itafika mahali utakapoendelea kuingia katika mlango huu na kuamini ya kwamba bado mlango haujafungwa, uendelee kulitunza neno la Mungu, uendelee kumtumaini huyu Mungu. Wale ambao wanakuona mjinga, wale ambao wanadhani milango tayari imefungwa, watakapoangalia maisha yako, waone jinsi ambavyo unaendelea, waone jinsi ambavyo Mungu atakubariki, watakuja wasujudu mbele ya miguu yako kwa kujua ya kwamba nimekupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba Mungu watu wa Kihurio, naomba Mungu watu wa Kihurio, siku moja uamke, mtu aje kukusujudia, mtu aje mbele zako aseme kwa uhakika ninajua Mungu anakupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma fungu la 10 ili ya kwamba tuete haya ya 10.
Aya fungu la 10. Kwa kuwa umelishika neno na subira yangu,
Kwa kuwa umelishika neno na subira yangu,
mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda
utoke katika saa ya kuharibiwa,
utoke katika saa ya kuharibiwa. Soma tena, utoke katika saa ya nini?
iliyo tayari kukuijilia ulimwenguni wote. Naendelea kuwajaribu wakao juu ya nchi.
Kuwajaribu wakao juu ya nchi. Yesu anasema mlango huu uko wazi, na mlango huu ukiwa wazi, ikiwa Yesu ameamua utabaki wazi, hakuna pepo yeyote, hakuna mashetani wowote, hakuna mganga yeyote ambaye anaweza ufunga huu mlango. Lakini atasema ya kwamba ikiwa utaendelea kushika subira ya Mungu, neno la Mungu, anasema ya kwamba hata wakati mambo yatakapokuwa mabaya, hata kama ulimwengu wote utaporomoshwa na chochote kile, anasema wewe ambaye unaamini tayari mlango umefunguliwa. Anasema atakulinda, sio kukulinda tu, lakini atakutoa katika saa ya kuharibiwa ambayo inakuja ulimwenguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wetu, nasema siku ambazo zimepita, wengine wetu wanaposikia habari za mambo ambayo yako mbele yetu, wanaposikia hukumu ambayo inayokuja, Wanaposikia shida ya Yakobo ambayo haijawahi onekana katika ulimwengu huu, wengine wetu wanatetemeka. Lakini sikia neno la Mungu linasema hivi: wewe ambaye Mungu anakupenda, wewe ambaye kuna tumaini ya kwamba mlango haujafungwa, ukiendelea kumshikilia huyu Yesu, ukiendelea kumtumainia huyu Yesu, anasema ya kwamba kuwe na shida kusiwe na shida, yeye atakulinda na atakutoa. Atafanya nini?
Atakutoa.
Atakutoa. Je, unapotolewa unabaki mahali ulipokuwa? Hapana. Anasema atakutoa. Na kwa hivyo pengine shida itakuwepo, lakini kwako wewe hakutakuwa na shida yoyote. Lakini anasema lazima ufanye mambo yafuatayo katika aya ya 11.
Aya ya 11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho,
Naja upesi, shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
asije mtu akaitoa taji yako. Nataka Watanzania mnifundishe Kiswahili katika fungu hili. Sawa sawa? Biblia hapa inasema naja upesi, shika sana ulicho nacho.
Nacho
Na kisha Biblia inasema, Dr. Mhando, asije mtu akaitoa taji yako. Mtu anakitoa kitu ambacho unacho ama kitu ambacho hauna. Watu wa Mungu,
ambacho unacho.
mtu anakitoa kitu ambacho tayari unacho au kitu ambacho hauna. Kitu ambacho unacho. Ninaposoma hili fungu, ninavyolielewa watu wa Mungu, anasema ya kwamba tayari ufalme wa Mungu umo miongoni mwetu. Yeyote yule ambaye anampenda Yesu na anamshikilia Yesu, hautagoja hadi siku ya mwisho ili ya kwamba uitae taji yako. Taji tayari upo nayo hata kama haujapewa mikononi. Na kwa hivyo anasema shikilia sana ulicho nacho, shikilia sana mahali ambapo upo, kwa sababu ukijiachilia tu kidogo, kunaye yule ambaye ataitoa taji yako. Na kwa hivyo hawazungumzii watu ambao wameshindwa, hawazungumzii watu ambao hawana uhakika wa wokovu. Anawashuhudia watu wale ambao wanajua ikiwa utamshikilia Yesu, ikiwa utamwamini Yesu, basi hatutazungumza juu ya taji utaipata, tayari taji umeipata sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tuna shida na wale ambao wanaogopa kusimama kusema ya kwamba wameokoka. Tuna shida hiyo wakati mwingine, ya kwamba inakuwa ni vigumu mtu kusema mimi nimeamini Yesu na nimeokoka, kwa sababu tunadhani ya kwamba tunakufuru. Kwa sababu tunadhani ya kwamba wokovu tutapewa lini? Wakati mwingine. Lakini kuna mahali katika kitabu cha Luka Mafarisayo wakauliza Yesu, je, Yesu, ufalme wako utakuja lini? Yesu akawaambia, ufalme wa Mungu tayari upo miongoni mwenu. Kwa sababu mahali popote Yesu Kristo yupo, mahali popote. Sijui kama mmegundua ya kwamba kunao ubalozi wa Tanzania Kenya. Kuna ubalozi wa Tanzania Kenya, na najua ya kwamba kuna ubalozi wa Kenya hapa Tanzania. Na hata kama ubalozi wa Tanzania upo nchini Kenya, unapoingia tu malango ya ubalozi wanakuhesabu upo wapi? Tanzania. Kwa sababu mahali ambapo kiti cha mamlaka kipo, huo ni ufalme wa nchi hiyo. Na kama Yesu yuko miongoni mwetu, ikiwa Yesu anatembea nasi, ikiwa Yesu yupo hapa, basi ufalme wa mbinguni si ya kwamba utakuja, ufalme wa mbinguni tayari upo wapi? Hapa. Shida ni kwamba wakati mwingine hatuamini hivyo. Mtu mmoja akasema kwa Kiingereza, we are so much heavenly minded that we are earthly no good. Ya kwamba mafikira yetu tumeyaweka mbinguni sana hivi ya kwamba hapa duniani sisi tuko bure tu. Ndio mmoja akasema tuishi kama Yesu anakuja miaka 1000 inayokuja, lakini pia tuishi kama Yesu anakuja lini? Wakati huu. Na ndio Yesu wakati mmoja wanafunzi wake wakamwangalia wakasema, sasa Yesu, si unajua tuliacha vyote? Akasema ndio. Na najua pengine walianza kutoa hotuba. Unajua mimi kama Luka nilikuwa daktari. Daktari tena sana. Sasa Yesu nikaacha yote nikakufuata.
Pengine Mathayo ambaye alikuwa ni mtoza ushuru akasema, hata Yesu ulikuwa unajua mimi nilikuwa natengeneza mamilioni ya pesa, nikakuacha, sasa ninakufuata. Lakini kadri ninavyoona mambo yanavyoenda, sioni kama tunaelekea mahali Yesu. Tutakipata nini? Yesu akawajibu akamwambia, yeyote yule ambaye atamwacha baba na mama, yeyote yule ambaye atamwacha mke na mume, aje anifuate, na kuhakikishia ya kwamba mtu huyo atalipwa 100 kwa 100. Wapi? Huko juu, si ndio? Bwana asifiwe. Watalipwa huko juu. Alisema watalipwa 100 kwa 100 huku chini na katika ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hiyo ni kusema ya nini? Ya kwamba alikuwa anawazungumzia ya kwamba kama Yesu hajafunga milango katika maisha yako, tafadhali usifunge hiyo milango. Lakini jioni ya leo anasema hivi, shika sana ulicho nacho. Unaweza kiona kikiwa kidogo, lakini shika hicho. Unakiona kikiwa kikubwa, shika hicho, kwa sababu wanasema little is much when God is in it. Chochote hata kiwe kidogo vipi, Yesu akiwepo ndani yake, hicho ni kikubwa. Nazungumza juu ya mtu ambaye anadhani milango imefungwa, lakini anasema haya, kunaye yule ambaye atashinda. Anamwahidi nini? 12, msomaji.
Aya ya 12.
Yes.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Yeye ashindaye atafanywa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba atakayeshinda ambaye atashikilia kile chochote kidogo ako nacho, yeyote yule ambaye ataingia kwa mlango huu ambao bado haujafungwa, anasema huyo atafanywa nguzo katika hekalu la Mungu. Na tunajua ya kwamba hekalu la Mungu liko juu mbinguni, lakini baada ya miaka 1000 litashuka hapa chini, na anasema ya kwamba atafanywa nguzo katika nyumba na katika hekalu la Mungu. Na wala sivyo tu, jina la Mungu litaandikwa juu yake.
Anaendelea kusema,
Na jina
wala hatatoka humo tena kabisa.
ndio.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu wenyewe lile jipya.
Ndio. Ndio. Lile jipya. Kwa hivyo yeyote yule ambaye atakubali ya kwamba mlango umefunguliwa, hakuna yeyote ambaye amefungiwa nje, bado mlango wa rehema umefunguliwa. Yeyote yule atakayeingia basi ataandikwa jina la Mungu, jina la Yerusalemu na jina la Yesu mwenyewe. Na kwa hivyo utakuwa na majina ambayo ni majina zaidi ya majina yote. Bwana asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie mlango huu wazi. Mlango huu wazi. Swali ni je, utaingia? Je, utasikia sauti hii ya Mungu ambayo inakuambia mlango huu wazi? Au utaendelea kusikia sauti zingine ambazo zinakuambia milango ishafungwa? Ni sauti gani ambayo utakayoiamini leo? Ni sauti gani ambayo utakayoisikia jioni hii ya leo? Ni sauti gani ambayo utakayoisikia jioni hii ya leo? Sauti ambayo inasema mlango bado huu wazi, Yesu hajaufunga, au bado utaendelea kusikiza sauti ambazo zinakwambia milango ilishafungwa na kwa hivyo hakuna tumaini kwako? Ni nini? Ni sauti gani utakayosikiza?